Like this, like this, and like this.
Wale wako na watoto wadogo walete huku mbele tuwaombee. Ngoja tutaimaliza.
Bwana Yesu. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweke mikono pamoja, tufunge macho na tuombe. Kila mtu afunge macho. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, tazama Mfalme, umetupa taifa hili mbele zetu, kwamba ni taifa ulilolichagua watoto wako wapendwa, ambao wewe mwenyewe unakusudi nao katika maisha yao. Tunakuomba Mungu wetu asubuhi njema ya leo, kama jinsi uishivyo wewe uliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, neema yako iwe juu ya watoto hawa. Watoto hawa wasipungukiwe maishani mwao. Watoto hawa wapokee neema iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Watembee siku zote na nguvu zako, watembee na neema yako popote duniani, wakiwa shuleni, wakiwa wakicheza. Baba wa mbinguni, tenda mema juu ya watoto hawa. Bariki nyumba zao, e Mungu wa neema. Wazazi wao, Mungu wetu wa mbinguni, ukawapate kuwapatia baraka zako kwa ajili ya watoto hawa, ili nyumba zao zisipungukiwe na chakula wala mavazi siku zote za maisha yao. Baba yetu wa mbinguni, ukaubebe udhaifu wa watoto hawa na kuwafanya watoto walio bora katika dunia na mataifa yote, kwamba Yesu wa neema, Baba, jina lako litukuzwe ulimwenguni wote kupitia taifa hili ulilolichagua. Mungu wetu, wingu lako lisitoke juu yao, kama jinsi ulivyoongoza wana wa Israeli nyikani. Tenda juu ya watoto hawa siku zote za maisha yao, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Kina mama wajitayarishe na wimbo wao.
Mambo dola mambo.
Fathers, kina mama kwanza, praise team tuwapatie nafasi yenu. Kwa praise team kina mama nawaona, kujeni mwimbe na wenzenu. Njooni mbele muimbe na wenzenu. All mothers.
Mama huyo.
Na moyo una mashaka pia, haifai kuwa moyo watasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Maombi yasikia. Endelea. Eh? Kondo anayo na kitabu amebeba.
Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa Wednesday wabaki, wale hawakuwa Wednesday tutaimba
Bwana Yesu asifiwe. Tufanye bidii tuje wamama kwa ushirika ya wamama ili tuendelee kuimba pamoja. Tumepata mwalimu atakuwa akitusaidia kwa nyimbo za kuimba kanisani. Hapa kanisani tunahitaji mwalimu wa kwaya na tumepata mwalimu lakini waimbaji ni wachache.
Osodo.
Kwa hivyo next Wednesday tuje wengi tuweze kuimba pamoja.
Patie yule nikutume. Patie huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, Wednesday ni ushirika ya wamama wote, na tukikuja wamama wote tutaimba. Tuko na mwalimu, hii kanisa yetu inahitaji kwaya. Tumepata mwalimu, Mungu ametupatia, lakini waimbaji ndio hawako. Kwa hivyo tunataka tuimbe hata kama tulikuwa wachache Wednesday, na next Wednesday tukuje wingi ili mwalimu apate kutufundisha tuweze kuimba pamoja ili tuweze kuinua kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Siku za ili niheshimiwe, kwenye mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe,
Kwani nyinyi mmerukwa? Mmerukwa?
Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu
yako pande zote,
siku zote adui
ni ndani na nje.
Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Nikusikie wewe,
Nena nami Bwana,
kelele za dunia
ndizo nyingi sana,
nena na kuhimiza,
au kunionya,
nena nikusikie,
mwenye kuniponya.
Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Umewapa ahadi
Waufuatao
kwenda uliko wewe,
wewe uko nao,
nami nimeahidi
kukutumikia
nipe neema Bwana
kuandamana.
Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Hatua zako Bwana, Bwana
Kanyange,
wewe umwenye nguvu, mimi ni mnyonge, niongoze nivute, nishike daima, mwisho nimewasili mbinguni salama. Imbeni haleluya,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Haleluya, imbeni,
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Tuwapigie makofi mzuri. Praise and worship.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise team wote wakuje, wale tulikuwa nao kwa practice wakuje wote. Skola, kuja. Mama wa kesho kuja. Nani mwingine alikuwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo yetu leo inatoka kwa kitabu cha Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Amen. Amen. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa Bwana Yesu asifiwe. Kwaya haijaisha bado, tunaendelea na uimbaji. Ndugu watukutendereza.
Yesu, Yesu ni mwana wetu. Yesu msa karibu nazi zizale baza Yesu Mlokozi.
Nitaimba nyimbo tamu kwa Bwana wangu, yu uzima na nguvu zangu. Nijue hukumu na maagizo yake yote, kinywa changu kimtangaze Mwokozi na kutukuza Yesu Mwana. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke mwako Mwokozi, nakutukuza Yesu Mwana.
Watoto wako nje.
Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nalitaja jina lako kunipa changamko, nitamufu bila asali.
Huyu mtu mkubwa aka nje kwa nini? Mtu mkubwa wewe aka nje kwa nini? Na wakati wa chai hamkai nje, nyote mko ndani wakati wa chai, lakini wakati wa ibada mko nje, si vizuri.
Ni ngome kwenye shida na kwenye majaribu, Yesu ni jina la ushindi. Mwokozi, nakutukuza Yesu Mwana.
Mlaze pale.
Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako.
Sio mtu hapo mko watu wakubwa.
Nakutukuza Yesu Mwana. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nakutukuza mtawala wa vyote, Mungu wangu unitazame. Timiza pendo lako mbinguni duniani, umetamalaki popote. Mwokozi, nakutukuza Yesu Mwana. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nakutukuza Yesu Mwana. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako. Nipe na ujasiri, uniinue Bwana, peke yangu sina uwezo. Ulimwengu waisha na raha zake zote zitapita kama kivuli. Nakutukuza Yesu Mwana. Sikiza dua na shukrani nakupa, nikumbuke enzini mwako.
Mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Naona tunao wageni kutoka Mother Church, ndugu Alan pamoja na timu yako, mnaweza simama mkatusalimia.
Alan, Alan, pandeni juu.
Kwa mchungaji, the lay readers around, na waumini wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Seth Alan Otunga, nimetoka kanisa la ACK St. Mark's Mikindani. Mwokozi Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mahali ambapo wale ambao amekomboa wanakaa, naweza jihesabu kama yule ambaye pia alikombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumewatembelea na timu ya mission kutoka kwa kanisa la Mikindani, na mkiniruhusu wajitambulishe wenyewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa majina Levis Aaron, namshukuru Mungu kwa neema yake, kwa kuwa ni kwa uweza wake tu ndiposa tuko mahali tulipo. Kwa hiyo nimekuja na ndugu zangu, wameniambia tukuje, nikasema acha nikuje tuungane pamoja. Kwa machache, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Amos Odhiambo. Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bado nazidi kupiga vita ili mwishowe niweze kuhesabiwa pale waliokoka wanahesabiwa. Bwana asifiwe. Sasa mimi pia ni member wa Mission and Evangelist Team. Tumeona leo tuje tushiriki pamoja.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Simon Anjala, mwenye dhambi anatubu dhambi zake katika msalaba. Nimeokoka, Yesu ni Bwana wa maisha yangu. A member of Mission and Evangelist, also the organizing secretary and a mission and evangelist. Barikiwe.
Tumewatembelea kidogo na tuna sababu ya kukuja mahali hapa. Nakumbuka my last time mchungaji kukua mahali hapa, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili moja ambayo nilikuwa nikihubiri hapa hapa penye niko. Na nashukuru Mungu kuna wale ambao walipokea Yesu Kristo hiyo siku. Na nimekuwa nikiulizia mandugu zetu na niliuliza hata mchungaji kama wako na wanaendeleaje. Inaweza kuwa bado wako ama walipotea. Wako. Kwa hiyo ni ushuhuda mchungaji yenye iko. Tunashukuru Mungu. Kuna mzigo tulitembea nayo Jumapili iliyopita, lakini hatungeweza pata nafasi kufungua mzigo huo. Kwa hivyo mchungaji baada ya ibada atatueleza tutafungua mzigo huo vipi. Kwa hivyo tunawahimiza ya kwamba msitoke kabla tufungue mzigo wetu. Bwana asifiwe. Barikiwe sana.
Amen. Asante sana ndugu Alan na timu yako, karibuni sana kwa kanisa letu. Amen. Kama kuna wageni wengine ambao wametutembelea, wametembelea kanisa letu kwa mara ya kwanza, wanaweza kusimama wakaweza kujisalimia. Wako wageni? Kama hakuna, tupate church notices.
Asifiwe. Anayesimama ni ndugu Koteng Albert, nahudumu kama People's Warden katika kanisa hili, na nawakaribisha kwa ibada ya leo ambayo ni pia Holy Communion Service. Tangazo la kwanza, Jumapili ijayo tarehe 8 ni siku yetu ya mchango wa kanisa. Kwa hivyo jiandaeni. Namba tangazo la pili. Disemba tarehe 3 kutakuwa na annual Thanksgiving. Na tangazo la tatu ni kuwa zile groups ambazo ni za MCDT, tuweze kukutana baada ya ibada, mnajijua. Alafu tangazo lingine ni kuwa ushirika wetu utakuwa kwa dada yetu Pauline Aluoch. Ningependa asimame. Pauline Aluoch. Haya, kwake ni tu yale manyumba ya kwa upande hii. So Jumamosi tutakuwa kwake. Na tangazo lingine, kina baba na wanaume wanatakikana kuwa na ushirika wao wa kila wiki mara moja, na report izidi kupatiwana. Tangazo la sita, ushirika wa kina mama bado ni kila Jumatano saa 11, kwa kizungu Wednesday. Alafu tangazo la saba, kila Jumanne na Ijumaa ni siku yetu ya kanisa ya maombi, na masaa ni saa 11:30 hadi saa 12:30. Tangazo la nane, wale ambao hawajabatizwa walete majina yao, kwa sababu siku ya ubatizo ni hii Oktoba, ule mwisho wa mwezi tarehe 29. Baada ya kanisa mumuone mchungaji ama mnione kwa ajili ya kuleta yale majina. Na hayo ndiyo matangazo yetu ya siku ya leo. Asante.
Asante sana ndugu Kote. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo tangazo la Fathers, naomba muwe na ushirika wenu kila kwa wiki mara moja. Kuanzia Monday to Saturday mchague siku moja. Mko na chairman wenu Mr. Mtongoi, naomba mjitokeze kwa sababu every Sunday lazima ni report ni wanaume wangapi wamekutana. Unless niseme hii kanisa haina wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba mjibidishe vile mothers wanajibidisha, wanakutana na nyinyi, you create time hata kama ni 1 hour, ili records zetu pale ziwe zinatembea pamoja na zile za makanisa wengine, kwamba our men, our fathers are active in this church. Bwana Yesu asifiwe. Muichukulie kwa mzigo, maana sasa kila kitu tunafanya, tukimaliza ibada, kabla sijalala lazima hiyo ripoti ifike kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni matoleo, ni nini, chochote kile tunafanya hapa tuna ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba mlikuwa mmeanza mkawa mnakutana mkunywe kachai kwa mmoja wenu, ikiwa kama hakuna nafasi kwa nyumba, kwa sababu wengine mnatoka kazini, hapa kanisani, kanisa lina nafasi, mje mkutane. Bwana Yesu asifiwe. Na mkianza kukutana mniambie, niwe pia na wajoin kidogo nione kenye mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji.
Wimbo wetu wa kukaribisha mnenaji wa leo tutapata katika ukurasa wa 140.
Na sita. 146. Tusimame sote 146.